Ndugu zangu vijana, mabibi na mabwana, nimeeleza mengi, na kabla sijahitimisha hotuba yangu, kama mnavyojua leo namaliza ziara yangu hapa mkoa wa Mwanza. Nimekuwepo hapa kwa takriban siku 3. Nimepata fursa ya kukagua miradi ya maendeleo, kufungua miradi ya maendeleo, kuweka majiwe ya misingi ya miradi ya maendeleo na kuwasalimu wananchi. Na leo nasalimiana nanyi vijana. Nimefurahi miradi mingi inaendelea vizuri. Nitumie fursa hii kuwataka viongozi wa mkoa wa Mwanza kuendelea kusimamia utekelezaji wa miradi hiyo ili ikamilike kwa wakati na kwa viwango tulivyovikusudia. Nawahimiza pia vijana wa Mwanza kwa mara nyingine kutumia fursa mbalimbali zinazoletwa na serikali kwenye mikoa yenu, au vijana wote wa kanda ya Ziwa kutumia fursa hizo kwenye mikoa yenu. Ndugu zangu, wakati wa ziara hii nimepokea pia kero mbalimbali za wananchi, ambapo kubwa ni masuala ya maji, umeme, vituo vya afya, ubovu wa barabara hasa za vijijini, lakini na upungufu wa watumishi kwenye sekta za elimu na sekta za afya. Mawaziri wangu wote nilikuwa nao kwenye ziara wamesikia changamoto zilizopo. Mengi kama ushuhuda uliotolewa na wabunge yameanza kufanyiwa kazi, na niwaahidi kwamba tutaendelea kuyafanyia kazi. Lakini kwenye maji kuna jambo nililisema jana Misungwi, na leo nataka nilirudie hapa kwenye umma wa vijana hawa, kwamba tumekuwa tukiharibu mazingira yetu kwa muda mrefu, na uharibifu wa mazingira umeathiri vyanzo vyetu vya maji. Maeneo mengi ambayo yalikuwa na vyanzo vizuri vya maji, vyanzo vile vimekauka. Tumekata miti, tumechoma misitu, vyanzo vimekauka. Sasa hivi kila tunapotaka kupeleka maji kwa wananchi, chanzo ni maziwa. Kule upande wa Tanganyika chanzo kikubwa ni ziwa Tanganyika. Huku ukanda wa Victoria chanzo kikubwa ni ziwa Victoria, na maeneo mengine vyanzo ni maziwa. Sasa ndugu zangu, hutakuwa unafaidika, au niseme, nitumie usemi ambao ni maarufu duniani kwamba unapoyaudhi mazingira, mazingira yatakuadhibu mpaka urudi uwe rafiki yake. Tumeyaudhi mazingira kwa kuchoma misitu, kukata miti, kupeleka mifugo kwenye vyanzo vya maji, kunywesha huko. Mazingira yamekasirika, vyanzo vimekasirika na vimekasirika mpaka leo. Kwa hiyo mpaka tutakaporudi tuwe marafiki tena wa mazingira, mazingira yale kidogo kidogo yanaweza yakajirudisha. Niwaombe sana viongozi wa mkoa pamoja na ndugu vijana kwenda kutunza mazingira yetu. Tukatunze mazingira ili turudishe hali ya mazingira ilivyokuwa kabla na tupunguze kukauka kwa vyanzo vya mazingira. Jana Misungwi nilisema tulipopata uhuru, wakati ule tulikuwa watu milioni 10. Kila mtu alikuwa na uwezo au share yake ya maji ilikuwa ni lita au lita za ujazo 12,600. Lakini leo tuko Watanzania karibu milioni 60. Lita zetu za ujazo kwa kila mtu ni 2,250. Na jinsi tunavyokwenda tukienda na hali tulionayo, lita hizi zinazidi kupungua kwa mtu. Mwisho tutakuwa hatuna maji. Kwa niwaombe sana, takwimu hizi hazitoi sura nzuri. Twendeni tukarekebishe mazingira ili takwimu zetu zijibadilishe, tuongeze kiwango cha upatikanaji wa maji kwa kila binadamu anayezaliwa Tanzania. Ndugu zangu, nimalizie kwa shukrani. Kama nilivyosema, nilikuwa Mwanza kwa siku 3. Nashukuru sana uongozi wa serikali na chama, mkoa, wilaya na sehemu zote za Mwanza nilizopita kwa maandalizi mazuri ya ziara hii.
Lakini nivishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vimehakikisha usalama wetu katika ziara yote. Nishukuru sana taasisi za serikali zile ambazo zilikuwa na miradi tulioiwekea mawe ya msingi, lakini pia taasisi binafsi tuliozindua kuweka mawe ya msingi na kwenda kukagua uendelezaji wake. Wamejitahidi na wanajitahidi kufanya kazi zao kwa weledi mkubwa. Nishukuru sana vyama vya siasa, walikuwa nami kwenye mikutano yote. Kila tukitambulisha vyama vya siasa vipo. Kwa nawashukuru sana ndugu zangu kwa imani yenu kwangu. Nawashukuru viongozi wa dini, wamekuwa nasi kila pahali kumwomba Mungu awe nasi katika safari na katika mikutano yetu. Nawashukuru sana wanahabari, wamekuwa nami ziara yote na wamekuwa wakizirusha taarifa hizi kwa ufasaha mkubwa. Nawashukuru vijana wa Scout, na wenyewe tulikuwa nao misafara yote na wamesaidia kulinda mandhari katika maeneo ya mikutano. Madereva wetu wametuendesha vizuri mpaka hapa tulivyofika, bila kuwasahau wasanii wetu, wale wa wenyeji lakini na wale waliokuja, wamefanya kazi nzuri ya kutumbuiza katika ziara hii. Na washukuru wote na Mungu awabariki. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, narudia kuwashukuru wana Mwanza kwa ukarimu mkubwa mliouonesha kwangu na ujumbe niliofuatana nao, mawaziri wangu na watu wengine. Ninaondoka Mwanza nikiwa mwenye furaha sana. Na nataka niseme kwa baadhi ya wasaidizi wangu waliomba tuongeze siku kidogo. Wamesahau rais hakai mkoa mmoja zaidi ya siku 3. Nimewakumbusha hilo na wameridhia tuende. Hata hivyo, kutokana na majukumu pia imeshindikana kuendelea kukaa Mwanza. Lakini naahidi penye majaliwa nitakuja tena Mwanza kwenda kwenye yale maeneo ambayo sikuwahi kwenda wakati huu. Lakini pamoja nami nina wasaidizi. Nina makamu wa rais, lakini pia nina waziri mkuu. Kwa hiyo wakati mwingine mtakapohitaji viongozi wa kuja kufanya mambo ya miradi, majiwe ya msingi na uzinduzi, wasaidizi wangu watakuja. Wote tunafanya kazi hiyo hiyo kwenye serikali hiyo hiyo. Ndugu zangu, kuna maeneo ambayo sikufika na wabunge wamesema hapa, Kwimba, Magu, Sengerema. Sengerema nilikanyaga, sikuingia ndani, lakini nimefika pale wapi, Busisi, sio? Na nimezungumza na wananchi, lakini Ukerewe sikuvuka, ila nilishawahi kwenda nikiwa makamu wa rais. Kwa niwaahidi kwamba kote huko nitakuja na nitaonana na wananchi. Lakini kwa leo itoshe kusema wabeja sana wana Mwanza. Baada ya kusema hayo, nimwombe Mungu awabariki vijana wote wa Tanzania. Lakini Mungu atubariki nasi wazazi wa vijana wa Tanzania ili tuweze kuongoza vizuri. Mungu aibariki nchi yetu, na narudia tena kuaga kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakumbushwa nilikuwa nataka kuwa mchoyo wa fadhila. Nadhani wote mmeshuhudia nikipewa zawadi hapa. Nataka kuambia Mwanza nimepata zawadi ya ng'ombe wawili kama ilivyosemwa, ng'ombe mwanamke na ng'ombe mwanamme. Lakini kwa lugha ya kwetu ng'ombe jike na ng'ombe dume. Lakini pia picha nzuri zilizochorwa na wasanii. Nimewauliza wasanii mpewe kiasi gani, wamesema mama ni zawadi. Kwa hiyo nawashukuru sana wana Mwanza kwa ukarimu mkubwa.